Ni wazi kwamba jopo linaloendeleza shughuli ya kuteua makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka litakabiliwa na kibarua kigumu katika kuchunguza na kuwafikia makamishna 9 wa tume hiyo, ikizingatiwa kuwa kufikia sasa orodha iliyoko mezani imetimu takriban watu 262 wakiwemo wale wanaowania nafasi ya wenyekiti. Kulingana na orodha iliyochapishwa na jopo hilo, watu wanne pekee ndio waliojitokeza kuwania nafasi ya wenyekiti wa tume hiyo, akiwemo mwenyekiti wa tume shikilizi ya uchaguzi Isaack Hassan atakayetoana kijasho na Ngondi Consolata Wanjiku, Muliko Kimasi pamoja na Kelong Titus Kipkoech. Katika orodha ya wanaowania nafasi ya makamishna, baadhi ya wagombezi ni wale ambao wamehudumu katika tume shikilizi ya uchaguzi na ile ya mipaka. Aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya mipaka Andrew Ligale anaongoza orodha ya makamishna wanne waliojitokeza kutoka tume hiyo, wengine wakiwa Mashid Abdalla Muhammad, Sharawe Abdullahi pamoja na Mwenda Kiambi Makathimo. Upande wa tume shikilizi ya uchaguzi, makamishna wote wamejitokeza kupigania nafasi hizi isipokuwa mkurugenzi mkuu wa tume hiyo James Oswago. Ni tume ambayo kwa mujibu wa katiba mpya itachukua jukumu la kuandaa uchaguzi, kusajili wapiga kura, kudhibiti fedha kwa niaba ya mgombezi au chama cha kisiasa nyakati za uchaguzi, pamoja na kuratibu mipaka na kubuni maeneo mapya 80. Na huku harakati za kubuni tume hiyo zikiendelea, baadhi wametilia shaka iwapo tume hiyo itabuniwa na kuafikia yote yanayohitajika kisheria kabla ya uchaguzi mkuu kuwadia, ikizingatiwa kuwa umesalia takriban mwaka mmoja pekee kabla ya Wakenya kuingia kwenye foleni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2012. Mbali na hayo, tume ya kuratibu shughuli za bunge pia imechapisha orodha ya watu 39 wanaotarajiwa kufanyiwa uchunguzi tarehe 8 na 9 mtawalia katika jumba la kaunti kuhusiana na nyadhifa katika tume itakayoratibu mshahara wa wabunge. Orodha ya majina 33 ya wagombezi wa nyadhifa katika tume ya kuratibu mshahara ya wabunge katika bunge la Senate pia imechapishwa. Kundi hili limetakiwa kufika katika jumba la kaunti tarehe 6 na 7 mwezi huu kwa uchunguzi. Aidha, wagombezi wote wanatakiwa kubeba vitambulisho vyao, vyeti vya kitaaluma na stakabadhi nyingine muhimu. Zubeida Koome, KTN Leo.